Lakini kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya mtu ashindwe kufika anapotaka kufika. Nimeanza zoezi hilo leo kwa baadhi ya watu. Leo ni tarehe 29, yaani kesho Mungu akitufikisha salama tarehe 30. Watu wanaweza, wale niliowapangia wanaweza kuanza hiyo, lakini dhamira ni wale chronic. Na chronic kwa sababu moja tu, wana aina zaidi ya moja ya virus katika miili yao au mwili wao. Na vipimo vyetu hivi, damu yako ikiwa na virus na haichambui ni virus gani, ina react. Tunaweza tukadhani ni virus wa HIV, kumbe sio virus wa HIV. Kwa sababu hivi vipimo vinaonyesha antibody. Mwili wako ukiwa na aina yote ya virus, kipimo kile kina react. Sasa jawabu nililokuwa nalitafuta katika kichwa changu ni kuwa unaondoa aina yoyote ile ya infection, aina yoyote ile ya virus, aina yoyote ile ya mafuta au dalili yoyote itaofanya kipimo hichi, hasa kile cha bei rahisi sana 1000 ambayo ndugu yangu yule kijijini anaweza akajipiga piga akapata 1000 au 5000 akanunua. Nimefanya majaribio mengi sana, lakini jaribio hili nilikuwa nimemwomba Mungu nilikamilishe kabla ya tarehe hizi, lakini jana ndo akili yangu imekubali kuwa hili linawezekana na nimelianza leo rasmi, lakini kesho naamini wadau niliowachagua wataanza kutumia na watanipa majibu ndani ya siku 3 hadi siku 6. Yaani siku 6 tumefeli. Nataka siku 3 tuwe tumefanikiwa. Na ninaanza na wale watu wenye aina 3 virus. Na Iringa nitachukua watu watatu wote wa jinsia moja. Lakini huko Njombe kwa marafiki zangu wa Njombe angalau watu wawili wanaume na sehemu moja moja mtu mmoja mmoja, lakini dhamira iwe watu 10 hadi 30 tuweze kupata hilo suluhisho. Ni kitu gani ukiongeza katika mwili? Na lazima ufahamu unaonifuatilia, mwanadamu ni mmea. Ni wakati wako kukubali au ni wakati wako kukataa, ni mtazamo wako. Lakini mtazamo wangu mimi, ukisoma historia ya mwanadamu, mwanadamu ni mmea. Na ndiyo maana ukomavu wake au ustawi wake unahitaji vitu vingi vinaotoka ndani ya miti au kwenye ardhi. Ukisema miti unazungumza matunda, unazungumza miti dawa na kadhalika. Kuna vitu vinapatikana kwa mwanadamu kupitia kiumbe kingine, kwa mfano ng'ombe au kitu kinacho mnyama yoyote yule ambaye anaweza akachinjwa akaliwa na mwanadamu, atakula majani fulani yanapita kwake, alafu ule mwili wake ukila wewe unarutubisha vitu vingine. Kwa hiyo sitaki kwenda huko kwenye uchambuzi huo, dhamira ilikuwa ni moja tu. Nitaandika namba moja, namba 1, 2 mpaka namba 10 mpaka 30 ambao nimeanza leo, na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea taratibu kwa watu 30 tu, alafu watu wengine wote tutaendelea kutumia 4A9 na vitamin C ambayo ni jawabu zuri, lakini hawa wataopata bahati hiyo itakuwa ni nzuri kwao na ni faraja kwao.